Sasa wananchi ambao ndio wenye nchi na ambao ndio waajiri wa viongozi wamesema hapana, wameshtuka, wameingia barabarani. Sasa nyinyi kama viongozi hamjashtuka tu mkaona kwamba Watanzania sio tabia yetu kuingia barabarani, na kama tumeingia, ina maana ule uoga ambao mmekuwa mkituuzia kwa miaka zaidi ya 60 tangu mmeingia madarakani umeisha. Na wananchi wakimaliza uoga wa kuiogopa serikali yao wanaweza wakafanya mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo msicheze na huu moto unaowaka huu, hautazimika haraka. Msidhani kwamba mkiongeza nguvu ya kuwaua Watanzania watapunguza huu moto, ndio mnauwasha zaidi. Kwa hiyo cha msingi mngetakiwa mmesoma mapema alama za nyakati, alafu mkajua nini cha kufanya ili kuiokoa nchi kutoka hapa tulipofika ambapo ni pabaya. Mungu ibariki Tanganyika na Mungu ibariki Zanzibar. Kwa nini nasema Mungu ibariki Tanganyika na Mungu ibariki Zanzibar? Ni kwa sababu Tanzania ambayo ilizaliwa baada ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika, ule muungano una kasoro, na wananchi wamekuwa wakipiga kelele kwamba huu muungano una kasoro, na sio wananchi wa upande mmoja tu, sio Watanganyika tu, hata Wazanzibar. Wazanzibar wanaona muungano unawameza, na wananchi wa Tanganyika pia wanaona muungano hauna faida kwao. Kwa sababu hata mimi nilipoenda Zanzibar juzi, nilienda kule nikakuta magari plate number za Zanzibar ni tofauti na za huku Tanganyika. Japo siku hizi jina la Tanganyika sijui nani aliliua, wanasema ni Tanzania bara, na Zanzibar jina lao limebaki. Kama Tanzania maana yake ni Zanzibar na Tanganyika, ina maana jina la Zanzibar pia lilitakiwa life, lakini lenyewe lipo. Sio jina tu, pia serikali ya Zanzibar ipo, sio serikali tu, pia bunge la Zanzibar lipo, sio bunge tu, pia rais wa Zanzibar yupo. Tanganyika tumeua Tanganyika yenyewe jina halipo. Tanganyika tumeua, hatuna serikali. Tanganyika tumeua, hatuna bunge, tuna bunge la muungano. Tanganyika tumeua, hatuna rais wetu, tuna rais wa muungano. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, makubaliano ya Nyerere na Karume sisi hatukuwepo. Na wakati huo mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, sasa hivi na miaka mingi. Wakati Karume na Nyerere wanaunganisha Tanzania na Zanzibar, nilikuwa mdogo. Lakini sikumbuki kwamba tulipewa fursa ya kutoa mawazo yetu kuhusu muungano. Ilitakiwa ipite referendum Zanzibar na Tanganyika, wananchi tuulizwe maoni, mnapenda muungano wa namna gani? Sidhani kwamba tungesema tunapenda muungano ambao sisi Watanganyika tukienda Zanzibar tunakuta uchumi wa Zanzibar ni tofauti na Watanganyika, kwa sababu uchumi wa Tanganyika tuna share na Zanzibar, na uchumi wao kule Zanzibar ni wao wenyewe. Ni kama marriage ama ndoa. Ndoa nyingi wanawake wanasemaga pesa yao ni yao, hata kama anafanya kazi, pesa ya mwanamke ni yake na ile ya mwanaume ni ya familia. Sasa Zanzibar inacheza mchezo huo kama ndoa. Sijui ndoa hiyo walikubaliana hivyo kwamba uchumi wa Zanzibar uwe ni wa Zanzibar na uchumi wa Tanganyika uwe ni uchumi wa muungano. Number plate za magari Zanzibar hiyo ina number plate zake na bunge lake, lakini bunge la Tanganyika liwe ni bunge la muungano. Sasa hayo ni mengi ambayo yalitakiwa yajadiliwe sasa, na sasa hivi ndio wakati mwafaka wa kuyajadili. Kwa hiyo kutoka hapo tulipo Tufute uchaguzi. Nani atasimamia wakati tumefuta uchaguzi ili tuandae namna ya kurekebisha sheria za uchaguzi? Katiba iliyopo iko wazi. Jeshi linaweza kusimamia, ama kwa sababu jeshi likisimamia kunakuwa na sheria za jeshi na katiba yenyewe inafutiliwa mbali na polisi wanakuwa raia. Tunaweza kusema kama hivyo wanavyoongea sasa hivi. Najua sasa hivi wakuu wa vikosi vya usalama wanaumiza vichwa, wengine hawalali, wanafikiria tutatokaje hapa. Lakini ukweli ni kwamba tutatoka hapa kama mtakubali kufanya maamuzi magumu. Na hayo maamuzi magumu sio kuua raia, kuwanyamazisha, hiyo haiwezekani tena. Maamuzi magumu ni kufuta uchaguzi. Maamuzi magumu ni kutoa ahadi kwa wananchi kwamba mtarekebisha yale yanayopigiwa kelele. Maamuzi magumu ni kuwaachia wale viongozi wa kisiasa, vyama vya upinzani waliokamatwa na wengine wamefunguliwa kesi za kisiasa, waachiliwe huru. Hapo mtalipooza taifa, litarudi kwenye hali si ya kawaida kabisa, lakini litarudi kwenye hali ya kuweza kusubiri kile kinachoendelea kutoka hapo, kama mtakuwa wa kweli na msimamie yale mtakayotuambia. Kwa hiyo sasa hivi kinachoonekana kwenye maandamano haya, kinaonekana hakuna kiongozi anayejitokeza kusema tuko wapi, tunatokaje hapa, nini kifanyike. Rais hajatoa tamko tangu amepiga kura, hatujui yuko wapi, na serikali hamtangazi. Mnadhani kwamba msipotangaza mtazuia rumors. Sasa rumors ziko kwamba pengine amepotea nchi, wengine wanasema pengine sijui mambo mengi sitaki kuyarudia. Sasa kuua hizo rumors, lazima serikali iseme ukweli, yuko wapi rais? Maana hata kama alivunja bunge na tukaingia kwenye uchaguzi, bado nadhani kwenye katiba inamruhusu, nchi ikiwa kwenye hali mbaya kama hii, inamruhusu bado ana mamlaka fulani, hatuachiagi kabisa Tanzania ikawa na power vacuum, yani kukawa hakuna uongozi. Katiba sidhani kwamba imeruhusu hivyo. Kuna kipengee kinamruhusu aje sasa alihutubie taifa, aseme nini kinaendelea. Kwa hiyo Mama Samia, ungetoka huko uliko, kama bado uko Tanzania, mimi naweza kuamini bado yuko Tanzania. Wengine wanasema yuko Uganda, mimi sijui. Haya, kama bado uko Tanzania, Mama Samia, jitokezee, jitokelezee, useme mambo mawili tu kwa taifa, kwamba mimi kama rais wa Tanzania nimesikia kilio cha wananchi wangu na ninafutilia mbali uchaguzi. Tukae turekebishe yale yanayopaswa kurekebishwa. Nchi hii ni yetu sisi wote, pamoja na viongozi wa upinzani ambao nimewaweka ndani, na amuru wote waachiliwe. Kikundi ambacho kilikuwa kinashughulika na kupoteza watu, cha watu wasiojulikana, na mimi kama Mama Samia sijawahi kutoa tamko kukemea kikundi hicho ama kuagiza wasakwe wakamatwe. Sasa leo mimi Mama Samia natangaza sikuhusika nao ama nilihusika nao, na kuanzia sasa hicho kikundi hakitakuwepo. Hiyo itapooza mioyo ya Watanzania na tutaanza kujenga nchi mpya kutoka kwenye matope haya tumeingia. Nisiongee mengi nikaja nikajirudia. Mungu ibariki Tanganyika na Mungu aibariki Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza. Ni Mchungaji Faustin Munishi.